Leo hii tarehe 10 mwezi wa 3 mwezi Machi 2022, kwa mara nyingine naweza kusema tunaupiga mwingi, kwa maana kwamba tunazindua platform nyingine ya masoko katika eneo la filamu. Video App, niko na mwanzilishi wa Video App atakuja kuelezea baadaye. Ni sehemu nyingine ambayo tutaitumia kuuzia filamu za Kitanzania. Hii ni online platform ambapo Watanzania wataweza kutizama filamu za Kitanzania kupitia katika hii platform. Kwa ni eneo, ni mlango mwingine ama ni dirisha jingine la masoko ambalo tumelifungua. Na mara zote serikali imekuwa inafanya kazi karibu sana na wadau. Wadau wanapokuwa na jambo lao, sisi huwa tumekuwa tunawasupport kwa 100%. Kwa hiyo Bwana Justin amezindua app yake ambayo inaitwa Video App ya mahususi kwa ajili ya kuonyeshea filamu na hasa filamu za Kitanzania. Kwa hiyo ni eneo jingine la usambazaji. Yes, tunaendelea na kuona namna gani tunazidi kufungua masoko kuhakikisha kwamba filamu zetu tunaziingiza sokoni kupitia namna mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine ambayo tumeona kwamba itakuwa ni mwarobaini ama ni sehemu ya mwarobaini wa vilio vya masoko ambayo tumekuwa tunavisikia kila siku, kuona namna gani tunaweza tukatatua tatizo hilo. Kwa hiyo mimi nafungua tu maongezi haya, lakini natoa nafasi sasa kwa mwanzilishi mwenyewe wa hii Video App kusudi aelezee kwa kirefu, aongee na Watanzania ili wafahamu kwamba namna gani hii app yake itakuwa inafanya kazi na itakuwa inapokea filamu na itakuwa namna gani mzalishaji atakuwa anapata faida kupitia hii video app. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Justin Kisai. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vido Media. Vido Media ndo kampuni ambayo imeanzisha application ambayo inaitwa Vido App. Kwa Kiswahili nadhani application ni zana pakuzi ama TV ya mtandaoni au zana tumizi.
Tumizi.
Sasa basically dunia imebadilika kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Tunapokwenda sasa, matumizi ya simu yamekuwa integrated na masuala ya kibiashara. Tulianza kuona kwenye huduma za Uber, Taxify, tulishift kutoka kwenye transport za kawaida tukashift kwenye transport za online, kwamba mtu unaweza ukarequest na maisha yakaendelea. Sasa hivi tumeamua tena kubadilika, tumekuja na model ya business ambayo itatuwezesha sisi kuangalia movie kwenye mtandao kama ambavyo wamekwisha fanya Swahili Flix, kama ambavyo wamekuja Kipaji hapo, kama ambavyo wamekuja sinema zetu hapo. Kwa hiyo ni mabadiliko ya teknolojia ambayo tunakwenda nayo kulingana na kasi ya teknolojia kadri inavyokuwa duniani. Sasa nitoe wito kwa Tanzania tuweze kuyapokea kwa pamoja mabadiliko haya ya teknolojia ambayo pia yana faida kubwa sana kwa wasanii. Awali tulikuwa tunategemea kuuza sisi kazi zetu kwa mfano kwenye mfumo wa CD. Sasa mfumo wa CD ulikuwa na changamoto zake nyingi sana. Kuna pirates vile, issue za copyrights na issue zingine. Sasa kupitia online application kama hii video app ambayo inafahamika kama Vido TV Tanzania, tumekuja na suluhisho ambalo litamwezesha yule mtayarishaji na mlaji kuweza kupata mazingira ambayo yatakuwa rahisi kwake. Kwa mtayarishaji, kwa maana ya producer, anapoleta kazi zake, tunaingia katika makubaliano maalum, tunaionyesha ile kazi online kwa streaming, na yule mlaji naye ataangalia ile kazi kwa shilingi 500 tu. Nilikuwa nataka nifike hapo kwenye end product. Tumeweka 500 ili iweze kuwa nafuu sana kwa yule mtu wa mwisho, kwa sababu pia kunakuwa kuna gharama ndogo za bando. Na sisi tumeamua kuweka subscription ya papo kwa hapo, kwamba kama una shilingi 500 yako unaweza ukaangalia movie ambayo unaitaka kuliko ile subscription ya mwezi mzima au miezi miwili, kwamba unalipia 60,000 kama una muda inakuwa imeondoka. Kwa advantage sisi ni you pay you watch. Pale pale una shilingi 500 unaangalia, unaweza kulipia na kuangalia movie yako. Kwa sasa hivi tunapatikana katika Google Play na kwenye Apple Store. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa pia tuko hewani. Na so far mifumo ya malipo ambayo tunayo, tumeanza na Tigo Pesa, Tumeanza na M-Pesa pamoja na Airtel Money, lakini wiki ijayo pia tutakuwa katika HaloPesa na Ezy Pesa kwa maana ya Zantel, kwa sababu pia tumepata malalamiko mengi kutoka visiwani kwa wenzetu kwamba wanataka huduma ya video app, lakini changamoto imekuwa katika malipo. Vile vile tumeintegrate mfumo wa malipo ambao unaitwa Direct Payment Online ambao ni DPO. Huu pia ni mfumo wa kimataifa ambao utatuwezesha sisi kufikiwa na wateja ambao wako nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Mathalan nchi za Uganda, Kenya, kwa ufupi ni East and Central Africa. Pia tumepata interest kutoka falme za Kiarabu. Pia tunashughulika na huo mfumo wa malipo wa Visa na Mastercard ili tuweze kuwafikia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani dunia imeweza kuwa kijiji na ujua hii app unaweza kuiunganisha dunia. Na hii ina faida pia kwa wasanii wote wa Tanzania kwa sababu kazi zao hazitaishia kuonekana katika local channels labda za Azam au DStv. Sasa sisi pia tutavuka mipaka na kazi zetu zinaweza zikaonekana hata mtu akiwa nje ya nchi kupitia simu yake ya mikononi. Kwa hiyo ni rahisi tu kwa wale wenye Google Play wanakwenda kwenye Play Store, wana search Video TV Tanzania na moja kwa moja itakuja application yako pale, uta install pale ama utaipakua na utaingiza taarifa zako na moja kwa moja unaweza kuanza kuangalia hizo tamthilia ambazo tumeziweka hapo. Labda nisisitize tu kwa watayarishaji, tamthilia ambazo zinapanda pale kwa kweli zinabidi zikidhi vigezo, na kigezo cha kwanza lazima iwe inaendana na maadili ya Mtanzania, sababu hatupo hapa kwa ajili ya kupromote culture za wenzetu. Tunataka tupromote culture ya Mtanzania ili iweze kuvuka mipaka, tuweze kujitambulisha kama sisi wa Tanzania tunatoa kitu gani katika kazi zetu, kwa sababu culture inakuwa pia disseminated kupitia filamu. Sasa filamu imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikaunganisha tamaduni. Kwa hiyo filamu ni ajira, filamu ni utamaduni na filamu ni maisha. Kwa hivyo basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau wote na waweze kutupokea kwa mikono miwili sisi kama Video App na kutupa ushirikiano ili basi tuweze kufikia yale malengo ya pamoja. Lakini vile vile tunaishukuru bodi ya filamu kwa kutupokea, na pia nitoe wito kwa wasanii wote, kazi zao zote ni lazima zipitie katika mikono ya bodi. Hawa ndio waangalizi wetu, ni regulators, wanaangalia hii kazi ina maudhui stahiki ya kuruka au la, na pia ni washauri wetu. Kwa kazi zote ambazo zitapanda Video App ni lazima ziwe zimesajiliwa na bodi ya filamu na zimepewa baraka zote, ndipo sisi tunaweza tukaziangalia. Kwa hiyo kwa shilingi 500 tu, naomba wanahabari mliofika hapa tuweze kuwaambia Watanzania kwamba mambo mazuri yamekuja kwa bei rahisi. Tunasema kwamba tunaserereka na Video App kwa